Katika hatua inayoonekana kuleta afueni kwa wakulima wa miwa kote nchini, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeidhinisha ongezeko la bei ya zao hilo kutoka shilingi 5,500 hadi shilingi 5,750 kwa kila tani. Marekebisho haya yanajiri miezi miwili tu baada ya ongezeko la awali kutoka shilingi 5,250 hadi shilingi 5,500 kwa tani mwezi Mei. Kupitia barua rasmi iliyotiwa saini na Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Kiprono Rono, serikali imewaelekeza wasagaji wa miwa kote nchini kutekeleza bei hii mpya kuanzia Jumatatu tarehe 21 Julai mwaka 2025, huku ikisisitiza ulipaji wa wakati kwa wakulima. Viwanda vya usagaji kama Kibos, Nzoia, Chemelil, Muhoroni, Butali, Sony, Mumias na wengine wametakiwa kuzingatia bei hiyo mpya, huku serikali ikiahidi kufuatilia utekelezaji wake kwa karibu na kuonya dhidi ya unyanyasaji kwa wakulima. Wakulima wa miwa kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamikia bei duni, malipo ya kuchelewa na soko lisilotabirika. Serikali imesisitiza dhamira yake ya kufanya mageuzi ya kina katika sekta hiyo kwa kuhakikisha bei zinazidi kuimarishwa na wakulima wanapata usaidizi wanaohitaji.
Nitafanya mambo matatu. Niliwaambia ya kwanza, nitaondoa ile madeni ambayo imeangaisha kampuni za miwa Kenya. Niliwaambia nitabadilisha ile maneno ya privatization.
Katika kipindi cha miezi 4 pekee, bei ya miwa imeongezeka kwa asilimia 9.5, ongezeko la jumla ya shilingi 500 kwa kila tani, hatua inayotajwa kuwa ya mafanikio makubwa kwa wakulima wengi wanaohisi kusahaulika. Hatua hii pia inajiri wakati serikali ikiendeleza mageuzi makubwa ndani ya sekta ya kilimo, ikiwa ni pamoja na upangaji upya wa usimamizi wa baadhi ya viwanda. Mapema mwaka huu, viwanda vinne vya serikali, Nzoia, Chemelil, Sony na Muhoroni, vilikabidhiwa kwa wawekezaji binafsi kwa mikataba ya muda wa miaka 30 baada ya mashauriano na wadau, viongozi wa kaunti na bunge la kitaifa. Serikali imetetea mpango huu mpya wa upangishaji ikisema ni njia mbadala ya kuinua sekta ya sukari nchini inayozidi kudhoofika ikilinganishwa na mpango wa awali wa ubinafsishaji ambao haukufua dafu.
Viongozi ambao wanataka kuweka watu katika umaskini. Unaona mtu anaenda kupinga ati factory ya sukari should not be leased. Some leaders I don't understand. They need to be humane. I am prepared to put my name on the line because I know we are doing the right thing.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wameitaka serikali kufutilia mbali agizo la bodi ya sukari iliyotaka viwanda kadhaa kufungwa kutokana na uhaba wa miwa. Wengi wao wanadai miwa yao iko tayari na hivyo huenda ikaharibika isipokatwa mapema.
Sisi kama wakulima, hasa mimi mkulima wa miwa, nimelima miwa nikitarajia hii miwa itanisaidia, na miwa yangu imefika 18 months iko tayari, na wamesema wanafunga miezi 3. Si miwa yangu tena haribika. Ningeliomba rais wetu mtukufu leo jioni aende kwa press atangaze mashini yote ifunguliwe, tukunywe chai ya sukari. Tusinunue sukari, tunanunua saa hii 210. Miwa yote inaharibika. Ile miwa yenye chafika kukata wasikate, na ile imefika sisi tukatiwe na tupewe pesa na sukari tununue yetu.
Aidha, wengine wameitaka serikali kudhibiti kwa karibu sukari inayoagizwa kutoka mataifa ya kigeni ili mkulima wa humu nchini anufaike na zao la miwa.
Wangetoa ushuru ambayo inayotoa sukari nje, sukari ikuje kwa wingi, ili mwananchi wa kawaida ambaye ni consumer asije akawa pia affected, sababu huyu ndio yule ambaye anatoa ushuru wa nchi. Mimi nafikiria wakifanya hivyo hakuna pande ambayo italalamika, lakini mimi nasema pia kwamba waangalie mkulima, waangalie mtu wa factory asije akapoteza, na tena waangalie consumer.
Serikali iweze kutoa pesa kwa wingi ili iweze kucertify kila mahali.
Baadhi walimhimiza Rais William Ruto kuendelea na juhudi zake za mageuzi katika sekta mbalimbali, huku akimtaka kupuuza sauti za upinzani.
Rais ako sawa, kumaanisha kwamba sisi wajinga wakuje na lugha moja, lugha moja, lugha moja. Tumewaelewa na tumewajua ya kwamba Kenya iliharibika wakati wa uhuru na mlikuwa kwa hiyo serikali, na saa hii economy ilikuwa chini, imeanza kuinuka. Tunajua ya kwamba serikali hata kama iko na shida zake, lakini tunajua ya kwamba Mheshimiwa Ruto anajaribu. Waseme one term, Mungu yuko, wananchi wako.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.